Bana, umeona picha ambayo inatrend kwenye mitandao ya kijamii eh?
Nimeweza kuiona hiyo picha, ni Kajala pamoja na Harmonize wameweza kuonekana pamoja.
Wakiwa wanavuta vitu sasa, wanavuta dash dash. Ngoja tutaongelea baadaye sasa.
Mm.
Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba hii picha imesambaa sana.
Mm. Ndiyo, imeonekana sana kwenye mitandao, hasa Instagram, ambao kuna baadhi ya pages ambazo zimeweza kuiposti zikiwaonesha wawili hao wakiwa pamoja chumbani, lakini wakiwa wanavuta wakitokwa na mimoshi sana.
Wanavuta. Tutaweka wazi baadaye, lakini pia Kajala kuna kitu ambacho amekiongea kwamba watu hawatakiwi kumuingilia katika hili.
Mm. Mm. Kwenye Insta story ya Kajala Frida ameweza kuposti kitu ambacho kitu hicho tutakusogezea pia ili uweze kujua ameongea nini kuhusiana na hii issue ambayo inaendelea baina yao wawili, yeye pamoja na Harmonize.
Kwamba Ndio kwamba wanadamu yeye akishaamua kuwa na furaha awe na furaha tu.
Akisema zaidi kwamba kama ukitaka kuwa na furaha, wewe endelea kuwa na furaha.
Ndio kitu ambacho amekisema kupitia Insta story.
Hii inaonyesha waziwazi kabisa kwamba hiki kitu alichokifanya au hii picha inayoendelea kusambaa ni kwamba ameamua kufanya kile ambacho moyo wake yeye unataka, na sio kile ambacho watu wengine watataka.
Ndio. Unataka.
Kwa hiyo anafanya kitu kwa ajili ya kufurahisha moyo wake pia.
Ndio.
Mm.
Kwenye swala la kuvuta au kusmoke, kwa kawaida kuna vitu vingi vya kusmoke.
Mm.
Kuna tumbaku, kuna shisha, kuna bangi, kuna vitu vingi vya kusmoke.
Yani ndio. Ndio. Mm.
Sasa kitu kimojawapo ambacho kimekuwa kinamtafuna ndugu yetu bana Harmonize kwenye hivyo vitu vya kuvuta vyote, sasa ukianza na tumbaku, sigara, shisha, bangi, imekuwa ni bangi bana.
Mm. Mm. Na ndio. Mm. Mm. Hii inajulikana kabisa kwamba hili ni tatizo. Lakini pia kuna watu wengine ambao imeenda mbali zaidi na kuwafanya kuharibia future yao.
Ndio.
Lakini kuna wale watu wengine ambao hiki kitu kimekuwa kikikliki na wao au kwenye ubongo wao.
Ndio.
Kwa hiyo wanaendelea kufanya vizuri pia, lakini pia wanaendelea kutumia hivyo vitu kama booster kwa ajili ya kazi zao. Hasa hasa Harmonize ambaye namuona kabisa kwamba anaitumia hii kitu kwa ajili ya boost tu ya kazi yake ili iweze kwenda vizuri.
Ndio. Ndio.
Mm.
Moja ya kiashiria ambacho huenda kinaashiria ni kweli anatumia hivi vitu ni kwenye nyimbo zake.
Mm.
Anakuambia wakati wanaanya kugombea kiti, mie jicho liko nyanya ni chakula.
Mm. Chakula kijiti.
Sasa
Lakini pia hata katika siku hizi ameweza kuweka kama jingo fulani hivi ya katika nyimbo zake wakati anakoa pale, inaonyesha kabisa waziwazi kwamba kuna kitu ambacho anavuta au anatumia kabla hajataka kufanya mziki. Kwa hiyo hii hapa inatuambia moja kwa moja kwamba hii kitu Harmonize sio kwamba anaitumia tu kwa ajili ya furaha, hapana, bali inakuwa inamuongezea ujasiri au inamboost katika yeye kufanya kazi zilizo nzuri na ziko poa zaidi.
ndio.
Mm.
Lakini Harmonize pia kuna siku alihojiwa kwamba siri ya kikohozi chako ni nini?
Mm.
Alisema ni kuvuta, lakini alisema shisha bana.
Ya, ni kweli aliweza kusema shisha, lakini inavyoonekana ni hii kitu nyingine ya upande wa pili, sio shisha tena.
Ni kitu ambayo hairuhusiwi.
Lakini pia upande wa pili kama umeweza kuona hiyo video ambayo au picha ambayo inasambaa ikiwaonesha yule hao wakiwa chumbani.
Ndio. Na wanavuta.
Sasa kuna baadhi ya raia au kuna baadhi ya mashabiki zao wameweka comments mbalimbali, hasa wengine wakiwa wanasema kwamba inawezekana ni picha tu ambao Kajala alipewa kwa ajili ya kupiga, ila hakuwa anatumia kitu chochote, kwa sababu hapo nyuma hajawahi kuonekana akifanya vitu hivyo, ila Harmonize yeye kwake ni kitu cha kawaida, na amekuwa akionekana mara kwa mara akifanya vitu hivyo hadharani na akiwa anaposti yeye mwenyewe katika peji yake ya Instagram.
Ndio. Ndio. Kawaida. Za ndani kabisa zinadai kwamba ni kwenye chumba cha hoteli ambacho kiko Mombasa bana.
Mm. Hii inaonekana ni jana ambapo Harmonize alikuwa na show kule. Kwa hiyo ya kabla ya muda wa show ule, hao wawili walikuwa pamoja na wameweza kupiga picha pamoja, na ndio chanzo kikubwa cha hii video kusambaa na kuendelea kutrend mpaka sasa.
Mombasa huko. Ndio inavyosemekana, ambayo inaonyesha wanavuta hivi vitu sasa.
Wako pamoja.
Lakini kikubwa ambacho inabidi ukifahamu, kuna baadhi ya mashabiki wenyewe wamekuwa wakipenda mtu ambaye anaweka wazi bangi.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Kwa mfano msanii kutokea nchini Marekani, na baadaye na kusogeza na stori yake, ni mmoja kati ya wasanii ambao Ana historia ya kutengeneza nyimbo kali ikavuma dunia nzima, inafahamika kama See You Again.
Ndio. Yeah.
Ni mtu mzima Kameruni, Jibril Thomas, ambaye alizaliwa siku ya tarehe 8 ya Septemba mwaka 1987. Wengi tunamfahamu kama Wiz Khalifa.
Wiz Khalifa, yeah.
Yeah. Unajua Wiz Khalifa sasa hivi ana bangi, ana shamba la bangi bwana.
Hawa kwa nchi za wenzetu hii kitu imekuwa ni kama yani iko official sasa.
Ndio.
Kwamba government yao ina support na inawaachia wafanye kile ambacho wao wanaona ni furaha kwao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mtu kama Wiz Khalifa hii kitu inaonekana kama ni kitu ya kawaida kwake.
Ndio, ndio.
That's why anaamua mpaka kuanzisha shamba kwa ajili ya kufanya vitu kama hivyo.
Ndio, ndio. Ndio, na Wiz Khalifa pia imeweza kumpatia mashabiki wengi duniani kote hii issue ya kuonekana kwamba hawezi kujivunga kwenye swala la bangi.
Na kibongobongo kama hii kitu ikipitishwa au ikiruhusiwa, tunaweza kuona pia kuna baadhi ya wasanii wetu ambapo wamekuwa wakifagilia sana vitu hivyo, hususan Harmonize.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ingewezekana kabisa hata yeye kama tungekuwa na sheria ambayo ingeweza kuruhusu hiki kitu, wangeweza kutumia hadharani, lakini pia wangeweza kuanzisha kilimo cha hiki kitu.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, na huenda ikamfanya atengeneze mpunga mrefu.
Hii inamfanya atengeneze mpunga, lakini pia ni brand, kwa sababu kama vingekuwa vimeruhusiwa na nchi zingine napo wanaruhusu, kwa hiyo hii biashara ingeweza kufanyika.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio.
Kwa hiyo ingemtengenezea brand yake na kumkuzia pia jina zaidi Harmonize.
Ni kweli, lakini pia ukifuatilia hata tajiri namba 1 duniani, na mzungumzia mtu mzima Elon Musk bana.
Yeah.
Na yeye amekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wanapenda kutweet masuala ya bangi bana.
Yeye pia mara kadhaa ameonekana akiongelea hivi vitu.
Ndio.
Kwa hiyo inaonekana kabisa kuna baadhi ya watu ambao wana appreciate na wanatamani kitu iwe official kwa ajili ya watu wote, na kila mmoja afanye kile kitu ambacho yeye anapenda mwenyewe.
Ndio. Ndio. Elon Musk huyu ana utajiri wa takriban bilioni 264.6 bana.
Ni tajiri namba moja ambao tu kwa wiki kadhaa zilizopita tumeweza kuona ameweza kununua mtandao wa Twitter na kufanya kuwa wake, kwa sababu aliona zile issues za watu kuposti hivyo lakini wanafungiwa, hivyo akaona kabisa tayari watu wanaminywa katika uhuru wao wa kujieleza.
Twitter. Wanabaniwa posti zao bana. Ndio.
Kwa tajiri namba moja akaamua kwenda mbali zaidi na kuamua kuinunua Twitter kwa ajili ya kuifanya kuwa yake na aweze kuenjoy na kile kitu ambacho yeye mwenyewe anaweza taka kufanya.
Moja kati ya mawazo yake ambayo amekuwa akiyaongelea sana ni bangi bana huyo.
Lakini pia tunaweza kuona kitu ambacho wiki kama kadhaa zilizopita huyu tajiri namba moja ameweza kuposti kwenye Twitter page yake akisema bado ana mpango wa kuinunua Facebook, lakini akiinunua anaweza akaifuta ili isiwepo kabisa.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza ukaona ni mtu ambaye anajaribu kufanya vile vitu ambavyo wengine hawataki kuvifanya. Yaani yeye anajaribu kuthubutu kufanya vitu.
Na vitu vya tofauti. Na pengine labda Harmonize namfananisha na Elon Musk, labda aliona watu wanasema anatumia bangi akaona kile kicheko chake kifanye kibiashara zaidi. Unajua ile ni identity ile.
Yeah, Harmonize ameweza kutumia ile kitu kama kitu cha kumuongezea tena umaarufu au cha kumuongezea pesa zaidi.
Ndio.
Kwa hiyo kaa na sisi tutakusogezea tena hizi habari zaidi katika next video inayofuata.
Usisahau kulike, share pamoja na kusubscribe. Naitwa Elvis.
Naitwa Bello hapa, karibu.